Kweli hii namba 114 ina changamoto, watu wengi wanaitumia vibaya, na ndio maana tunajaribu kuwapa elimu ili waitumie vizuri wapate faida. Unaweza ukawa umeshika laini kwa mtu mwingine unasalimia au kutoa maneno mwingine, mwingine ana shida anapiga hiyo simu. Wasitumie kwa michezo hiyo simu. Kwa kweli watachukuliwa, tutawachukulia hatua kali na ukiwezekana kuwafikisha mahakamani. Wapige pale unapokuwa na shida za maokozi, shida ya matukio ya moto, majanga mbalimbali, watupigie simu. Sio laini ya kupiga kwa ajili ya kusalimia. Na unaweza kwenda mbali zaidi wakatumia hata simu za vyombo vingine. Sisi wanatupa taarifa, tunashirikiana na wenzetu, mfano jeshi la polisi wanatupa taarifa, wanapiga namba yao ile, jeshi la polisi wanatupigia sisi, tunaenda kwenye hilo tukio, hasa za ajali barabarani, watu kugongwa na bodaboda au magari na vyombo vingine vya moto na usafiri na usafirishaji. Lakini waitumie kwa nia njema, sio kusalimia, kutoa kauli mbaya, hapana. Kama salamu tunawakaribisha kituoni, tuwape elimu na pia tutakuja kusalimiana, kwa sababu kuna elimu ni jukumu lao na wapite ni haki yao. Wakipita kituo chochote cha jeshi la zimamoto na uokoaji, tutasalimiana, tutapeana elimu ya jeshi la zimamoto na uokoaji kuanzia kwenye vyombo vya moto na usafiri na usafirishaji mpaka nyumbani. Tukabaini kwamba wavuvi wengi hawachukui tahadhari wakiwa kwenye maji. Moja, kutumia maboya au kuwa na vifaa vya kujiokoa ikiwepo maboya kwenye maeneo yao ya kazi. Ni washauri kwamba eneo ile la majini tunatumia maboya. Maboya ni moja ya tahadhari, hata inapotokea unaelea kwa muda fulani na kujua msaada unaopata wapi wakati unaogelea. Kwa tunawashauri watumie vyombo vyote vya tahadhari wanapokuwa kwenye maji kwa kipindi ambacho wanatumia shughuli zao za kujipatia kipato. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwenye mialo hiyo na bado tunaendelea kutoa elimu kwa wavuvi jinsi ya kujiokoa na jinsi ya kuweza kuchukua tahadhari kwenye maeneo hayo. Jeshi la Zimamoto ni kazi yetu na tutaendelea kutoa taarifa. Lakini pia ni washauri watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114 kunapotokea tukio, ili waweze kutupa taarifa mapema. Mfano tukio hili linasikitisha lilitokea usiku wake, sisi tumepata taarifa siku ya pili asubuhi. Lakini tumefika pale tumekuta jitihada zimeanza kuendelea na wananchi. Tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa ushirikiano wao ambao wameutoa, na tumeshirikiana nao mpaka tumefikia eneo hilo na kumaliza hili